Leo hii Yanga mechi waliocheza dhidi ya Azam imewafanya watimize michezo 25, ili hali Simba wakiwa wamecheza michezo 22. Hata hivyo Simba kama wanashinda mechi zao za viporo zote tatu, maana yake watatimiza pointi 66. Yanga itaendelea juu dhidi ya Simba kwa pointi 1. Lakini ushindi wa leo wa Yanga dhidi ya Azam umefanya jambo lingine kubwa kwa Yanga. Nalo ni nini? Ni kwamba imewaondoa kibabe katika mbio za kuwania ubingwa. Imewaondoa rasmi timu nyingine zote na hivyo kupitia mbio hizo na timu moja tu ambayo ni watani wa jadi Simba. Kwa sababu mpaka sasa baada ya Azam kufungwa, ambao wenyewe kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wako nafasi ya tatu, ndio ambao kimahesabu kwenye makaratasi ilikuwa inaonyesha bado wana nafasi ya kuwania ubingwa kama ilivyo kwa Simba, kama ilivyo kwa Yanga. Lakini kufungwa na Yanga leo hii kumeifanya Azam sasa iondolewe rasmi katika mbio za ubingwa. Lakini pia timu inayoshika nafasi ya 4 Singida Black Stars nayo kipigo ilichokipata kutoka kwa Coastal Union mabao 2-1, manake nayo imeondoka rasmi katika mbio za ubingwa kwa msimu wa 2024-25. Ni kwa sababu gani? Tazama katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga wana pointi 97 baada ya kucheza mechi 25, bado mechi 5. Simba wana pointi 57, wameachwa pointi 10 lakini wamecheza mechi 22. Ya tatu Azam. Azam imeshacheza mechi 26. Yes, mechi 26 lakini ina pointi 51. Maana yake ni kwamba katika mechi 4 zilizosalia Azam wakishinda zote watapata pointi 2 ambazo pointi 51 walizonazo ukijumlisha na pointi 12, endapo watashinda mechi zote Azam watamaliza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wakiwa na pointi 63. Ikumbukwe Yanga tayari ana pointi 67. Kwa hiyo Azam hata akishinda mechi zote zilizobaki bado anakuwa ameachwa pointi 4 na Yanga hii ambayo kama mechi zake 5 zilizobaki zote ipoteze, bado Yanga haiwezi kufikiwa na Azam. Lakini kwa Singida Black Stars yenyewe, Singida Black Stars kama ilivyo Azam nayo imeshacheza mechi 26. Lakini kwa mechi hizo 26 ilizocheza, Singida Black Stars ina pointi 50. Kuwa na pointi 50 halafu imesaliwa na michezo minne ili kukamilisha mechi zao za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinapaswa kuwa 30. Maana yake kama itashinda zote nayo itaongeza pointi 12, ukijumlisha jumla itakuwa na pointi 62 ambazo Yanga wameshazivuka kwa sababu Yanga wana pointi 67. Kwa hiyo Yanga ikipoteza mechi zake zote 5 kwa mfano, alafu Singida Black Stars ikashinda mechi zake zote 4 zilizosalia, bado itakuwa imeachwa na Yanga kwa tofauti ya pointi 5. Kwa sababu hiyo ushindi wa leo wa Yanga dhidi ya Azam umekuwa kimkakati zaidi kwa sababu imeshaondoa timu ambazo zilikuwa bado kwenye makaratasi zina shauku ya kutaka kufanya maajabu kwa kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kwamba haziko kileleni kama ilivyo Yanga, haziko nafasi ya pili kama ilivyo Simba. Na matokeo yake sasa Yanga mshindani wake ni mmoja tu, Wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama. Lakini faida kwao kisaikolojia ni kwamba wameshaacha Simba pointi 10, maana kilicho mkononi ndicho cha uhakika zaidi kuliko kile cha kiporo, kwa sababu ni mpaka ucheze na ushinde. Lakini hata mnyama akishinda hizo baki bado tofauti ni pointi 1 kama nilivyoeleza awali, lakini bado ushindani uko mkali utakuwa baina ya Yanga na Simba katika kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, kwa sababu tofauti ya pointi 1 baina yao inaweza ikawa bado inafanya ushindani uendelee kuwepo mpaka hapo mechi zote zitakapochezwa na hatimaye kujua nani bingwa. Lakini kimsingi mwenendo wa Yanga uko vizuri. Lakini kwenye mchezo wa leo ilikuwa vipi? Yanga ushindi wa mabao 2-1 hakika uliakisi kile ambacho kilionekana uwanjani. Katika mchezo wote kwa dakika zote 90 ni Yanga ndio walionekana wana uhitaji zaidi mchezo kivitendo. Ni Yanga ndio walikuwa wakimiliki zaidi mpira, ni Yanga ndio walikuwa wakifika zaidi langoni mwa wapinzani wao Azam, lakini ni Yanga ndio ambao walikuwa wanafanya majaribio zaidi ya kufunga. Ni Yanga ambao mwisho wa siku wakapata kinachostahili kwa kushinda mabao 2-1. Kubwa zaidi ni kwamba licha ya kutawala katika maeneo mengi ya uwanja, Yanga bado walitawala hata katika faulo, kuashiria kwamba wao waliuhitaji zaidi mchezo huu. Mipira 50 kwa 50 walijitoa kwa kila hali, mpaka kujitoa kafara kwa wachezaji kucheza faulo ili kuwania mipira. Ni kwa sababu gani? Yanga kuelekea mwishoni kabisa mwa mechi walikuwa wenyeji Azam wamecheza faulo 10, ilhali Yanga wamecheza faulo 19, ikiwa ni kiashiria cha namna gani Yanga chini ya kocha Hamdi Miloud walikuwa wameipania mechi hii kuhakikisha wanapata pointi zote tatu. Lakini hiyo haitoshi. Katika mashuti, umiliki wa mpira, possession, mpaka mapumziko Yanga ndio ilikuwa ikimiliki zaidi mpira, Azam walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 45, Yanga wageni walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 55 kwenye mechi hii iliyochezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex na kuvutia maelfu ya mashabiki walioendana na uwezo wa uwanja katika kupokea watu. Lakini kwenye mashuti mpaka mapumziko, Yanga walikuwa tayari wamepiga mashuti 7 huku 6 yamelenga shabaha, ilhali Azam walikuwa wamepiga mashuti 3, hakuna hata moja lililolenga shabaha. Tena shuti la kwanza Azam walikuja kulipiga kwenye mechi hii dakika ya 14 likipigwa na beki wao wakati Yoro Diaby aliyepiga shuti la nje ya 18 lililokwenda nje. Sasa mpaka kufikia mwishoni mwa mchezo, Yanga kwenye eneo la umiliki wa mpira ilipungua kidogo tu kutoka 55 ikawa ni around asilimia 54, lakini Azam ikawa asilimia 46, ikiwa bado nikiashiria kwamba kwenye umiliki wa mpira Yanga ilikuwa juu zaidi. Lakini kwenye mashuti, Yanga mashuti yake yaliongezeka kutoka 7 alafu 6 yamelenga lango yakafika mashuti 10, 9 yamelenga lango, shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kulenga shabaha ukiwa asilimia 90, ilhali Azam mashuti kipindi cha pili waliongeza mawili yakafika mashuti 5 aliyopiga. Kati ya hayo lililolenga lango lilikuwa ni moja la katika dakika 81 la Lusajo Mwaikenda lililowapatia bao pekee katika mchezo ambao wamepoteza kwa mabao 2-1. Sasa kimsingi tu Yanga wameonyesha ubora wa hali ya juu katika ushambuliaji na uzuiaji. Lakini kubwa zaidi pia, ishara nyingine juu ya namna Yanga walivyokamata mechi hii ni kwamba hata kwenye kona, mechi nzima dakika 90, Azam waliokuwa nyumbani hawakupata kona yoyote kwa dakika zote 90. Yanga walipata kona 11. Hii ni ishara nyingine namna gani Yanga leo walikuwa vizuri zaidi. Lakini ushindi wa leo uliotokana na kufanya majaribio ya kupiga mashuti 10, 9 yamelenga lango, ni ishara nyingine pia kwamba Yanga wameimarika zaidi chini ya Miloud juu ya kupiga mashuti kwa usahihi zaidi, kuepukana na zile speculative shots, kwa maana kupiga mashuti una uhakika yanalenga shabaha ama la. Ni kwa sababu gani? Asilimia 90 ya mashuti waliopiga leo yamelenga shabaha. Mechi yao iliyopita dhidi ya Coastal Union, mashuti walipiga 11, 9 alilenga shabaha, kuashiria kwamba Yanga kwenye kupiga mashuti kulenga shabaha ni msisitizo wa kocha Miloud, kwa sababu mpaka sasa baada ya mechi ya leo, mechi ya 25 kwao, Yanga wameshapiga mashuti kwa ujumla katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu mashuti 297. Kati ya hayo mashuti 168 yamelenga lango na wamefunga mabao hayo walioyafunga mpaka sasa mabao 64. Lakini kubwa zaidi, pointi walizofikisha leo hii pointi 67 katika mechi 25, ilipaswa Yanga wawe na pointi 75 endapo wangeshinda mechi zote, maximum performance ya asilimia 100. Lakini kuwa na pointi 67 kati ya pointi 75 zilizopaswa kuwa nazo, manake ukizidisha kwa 100 unapata hapa performance, ufanisi unagundua ni asilimia 89.3333 to infinity, around asilimia 89. Hiki ni kiwango cha juu cha ufanisi kupita hata kile ambacho walimaliza nacho msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo baada ya mechi 30 kukamilika Yanga walimaliza wakiwa na pointi 80 kati ya 90, performance ya asilimia 88.8888 to infinity, around asilimia 89. Lakini leo hii zikiwa zimebaki mechi 5, performance yao kwa pointi walizopaswa kuwa nazo ambazo ni 75 kulinganisha na pointi walizonazo 67 ni performance ya juu ya asilimia 89. Kwa hiyo Yanga wameongeza ufanisi wao. Swali ni kwamba je, katika mechi 5 zilizobaki bado watakuwa na ufanisi huu huu wa kushinda na kushinda na kushinda na hatimaye kuwa na performance hii ya asilimia 89 plus kuzidi performance yao ya msimu uliopita? Hilo ni swala la kusubiri, lakini kubwa zaidi ni kwamba Yanga sasa, kitendo cha kuiengua Azam katika mbio za ubingwa, kitendo cha Singida Black Stars kujiengua yenyewe kwa kuruhusu kupoteza mchezo dhidi ya Coastal Union kule kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, manake Yanga wamebakiwa na kazi moja tu, mapambano dhidi ya mtani wao wa jadi Simba katika kumalizia mechi zilizobaki na hatimaye kuona kama je watatwaa ubingwa kwa mara nyingine tena, mara ya 4 mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, jambo pekee la kuongeza swali ni kwamba kwa nini Yanga walikuwa juu zaidi kwenye mchezo na kushinda, na kwa nini Azam wakazidiwa kiasi hiki? Jawabu ni jepesi, ni kwamba kwa walioshuhudia mechi hii, Yanga walijituma sana katika mipira ya 50 kwa 50 na kuiwania.
Yanga walikimbia sana, Yanga walikuwa wanafanya pressing, shinikizo la kupoka mipira kutoka kwa wapinzani wao Azam tangu katika eneo la mwisho pindi wanapoipoteza, lakini Yanga wakawa na ufanisi wa juu katika kila mashuti waliopiga. Tumeona katika mashuti 10, 9 yamelenga shabaha. Utaona kwamba kwa ushindi wao mabao 2-1, sifa za kipekee ziende kwa golikipa wa Azam leo hii kijana Zuberi Foba ambaye alicheza michomo kadhaa ya wazi, ilionekana kana kwamba kama si yeye kufanya jitihada za ziada, basi Azam pengine ingepoteza kwa mabao zaidi ya haya mawili yaliyoshuhudiwa. Lakini mwalimu Miloud mbinu zake zilimzidi mwenzake Rachid Taoussi katika mechi ya leo. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhan Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Ni vyema ukafahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na mabasi ya Jada Luxury Coach yanakuhakikishia usafiri kutoka Dar es Salaam, Moshi mpaka Arusha, na siku zote safari zake huanzia Mbande, lakini kuna vituo maeneo kama Shekilango na kwingineko. Mabasi ya Jada Luxury Coach ni kama ndege za ardhini, na mabasi ya kisasa yanayokufanya ufike safari yako ukiwa huna uchovu wowote. Ndani ya mabasi hayo kuna huduma ya matangazo mubashara ya Azam Media ambayo hukuhakikishia kutazama mechi mubashara za Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya kule Hispania La Liga, ligi ya Ujerumani Bundesliga na matangazo mengine ya Azam kama sinema zetu, tamthilia na kadhalika. Lakini vile vile mabasi ya Jada Luxury Coach yanakupa huduma nzuri ya usafiri wa mizigo na vifurushi. Vifurushi vyako, mizigo yako unaweza ukaisafirisha kwa salama, kwa uhakika na kwa wakati kupitia mabasi haya ya Jada Luxury Coach. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kufanya booking kwa ajili ya usafiri wako na mizigo yako.